Habari za wakati huu mtazamaji wa Mpenja TV, naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Tayari Mpenja TV tumeshawasili Unguja Zanzibar kuja kukuletea matangazo ya kila ambacho kitaendelea kwenye mitanange miwili ya kirafiki, Simba Sports Club dhidi ya Malindi Sports Club, mchezo ambao utachezwa katika dimba la Amaan siku ya leo tarehe 25 ya mwezi huu wa 9 2022 katika dimba la Amaan. Ni majira ya saa 2 za usiku. Lakini pia mtanange wa pili wa kirafiki Simba Sports Club dhidi ya Kipanga, mchezo ambao utachezwa tarehe 28 ya mwezi huu wa 9 2022 katika dimba la Amaan, na muda ni huo huo saa 2 za usiku. Mpenja TV tuko hapa kuweza kuletea kila ambacho kitaendelea kabla na baada ya michezo hiyo. Kama kawaida yetu ni kuzungumza michezo, tumedhaminiwa na KF Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania, Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi wanapatikana Buguruni Chama, Robi Sportswear, wauzaji wa viatu original na vya kijanja wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mkabala kabisa na Shell ya Big Bone. Vunja Bei, watengenezaji na wasambazaji wa jezi za Simba Sports Club. Tuko zetu Unguja Zanzibar. Mimi Jenny Kishai na mwenzangu Asha Kabuga. Umesikia hapo wanasema watu wa Simba wanafungwa, bila shaka yule atakuwa mwananchi yule. Mwananchi umepita kwa wapi? Na akasema tumesikia sauti yake, watu wa Simba mnafungwa, alafu akaingia zake chocho. Tupo tunaenda kula zetu urojo, tunakwenda kula tende, tunakwenda kula halwa, lakini bila kusahau ubuyu. Na ukitaka kujua bwana Zanzibar kuna mambo mazuri, tukutane usiku Forodhani. Kila kitu kitaeleweka. Kaa karibu nasi Mpenja TV. Baada tu ya kushuka kwenye boti bwana, nimepitia makao makuu ya klabu ya Malindi ambapo wanakwenda kucheza mchezo wao wa kirafiki dhidi ya Simba, na nimekutana na shabiki kindakindaki wa Malindi Sports Club. Kila timu inakuwaga ina mashabiki wale kindakindaki. Sasa mimi nimekutana na Ngasa. Wale ambao wanafuatilia soka la Zanzibar watakuwa wanamuelewa Ngasa ni mtu wa namna gani. Ngasa, habari yako?
Habari safi tu.
Uko vizuri?
Nipo vizuri sana.
Simba umewaona?
Simba nimewaona ujio wao na sie tumejipanga.
Mmejipanga, mnahakikisha kwamba Simba leo hawachomoki.
Tumejipanga tangu juzi, tupo vizuri na wachezaji wetu wapo vizuri. Kwa hivyo tumejipanga kama leo Simba tunaenda kuwafunga.
Ujasiri unaopata wapi? Na Simba unaiona hata kimataifa anafanya vizuri Ngasa.
Kweli ni Simba inafanya vizuri kimataifa, hata na sisi tuna enzi zetu tumefanya vizuri, wao enzi zao sasa hivi na sisi enzi zetu tulifanya vizuri. Kwa hivyo pia tuna experience ya kucheza na Simba kwa sababu Simba tushacheza nao muda mrefu na tushaifunga katika mashindano mengi. Kwa hivyo Simba haitutishi hata hivyo.
Anapokutana Malindi na Simba, unakumbuka kitu gani katika miaka ya nyuma iliyopita?
Nakumbuka ni mechi inakuwa nzuri na kubwa kwa sababu tushaifunga Simba mara nyingi tu, sio mara moja wala si mara mbili. Tushaifunga hata kwenye kombe la Hedex tuliifunga 5-0 mwaka 94 tuliifunga 5-0, na mpaka leo hawajaweka kumbukumbu hiyo Simba kama kutufunga sisi magoli kama hayo.
Kwa maana leo unaenda kuona kabisa ile rekodi inaenda kujirudia, wanapoteza 5 au kuendelea itakuwa nyingi zaidi ya 5.
Sisi hata tutawafunga moja mbili tutakuwa tumewafunga. Lakini leo tutakwenda kuendesha kabumbu safi na mpira mzuri, kwa hakika kuwafunga Simba.
Wanasema rekodi ipo kwa ajili ya kuvunjwa na historia mbona ina nini inavunjwa tu. Kwa maana hiyo na Simba ukiangalia sasa hivi kimataifa wanafanya vizuri, hata katika soka kule Tanzania bara unawaona pia wanafanya vizuri. Vipi kwenu nyewe ukiangalia hapa?
Ni kweli Simba wanafanya vizuri, lakini mpira ni mpira, mpira haupo hivyo unavyofikiria. Unawezekana ukaenda kufanya kule vizuri, lakini ukija huku ukafundishwa mpira, hiyo mpira maana yake ni dakika 90, kwa sababu mpira hauna, kwa sababu wewe unafanya vizuri kimataifa unaweza kwa kufungwa na Malindi watu wote wakashangaa leo.
Lakini ukiangalia wachezaji wako pale kina nani unawaamini, unaona kabisa hata akiingia pale na Simba lazima atikisike.
Kwa sababu wachezaji wangu wapo vizuri na wameji mazoezi na sasa hivi wana ari kubwa ya kucheza mpira. Kwa hivyo wachezaji wangu wapo vizuri, sina wasiwasi, tutakwenda kushindana, tunaenda kupambana. Leo nawataka wapenzi, wanachama wa Malindi, wazee, kila mtu aje kucheza mechi. Tupo vizuri.
Wachezaji wa Simba wao wahofiwa leo. Wachezaji wa kina Banda, Moses Phiri.
Majina tu. Majina tu. Wachezaji wengi bara ni majina tu, lakini ukija hapo unaona wachezaji wa kawaida. Mimi sijaona kama wachezaji wanaotisha, majina tu. Majina yanakuwa makubwa kwenye magazeti, wanapambwa sana na wao sasa hivi wapo juu kifedha. Si vilabu vyetu vingi havina fedha, na ndio maana tunashindwa katika njia hizo.
Kwa Ngasa wanasema kwamba hana uwezo mkubwa kuwashinda wachezaji wa Malindi, wachezaji wa Simba, lakini isipokuwa wanapaishwa sana au na majina anabeba.
Ni kweli wanavyosema ni sasa wanapaishwa sana na majina, lakini mpira ni huo huo wa kawaida.
Simba unajua msimu uliopita wametoa goli bora la CAF ujue kupitia Pape Ousmane Sakho, ana kiatu chake cha dhahabu kinang'aa namna hii.
Huyo Sakho unaweza kusema pia akapewa mchezaji bora, lakini ukija hapa uwanjani ukaja kumwona huyo Sakho kama mchezaji wa kawaida tu, akacheza akamilikiwa na ukajua da, kumbe huyu Sakho tunasema kapewa mfungaji bora, kumbe mchezaji wa kawaida tu. Ndio mpira unavyokuwa.
Nani sasa Malindi anakwenda kuwakalisha pale Simba leo, mchezaji unayemwaminia eh? Sababu wamepita wengi ujue.
Na wachezaji wengi tu, naye Luis Macha ambaye ni mchezaji wa kimataifa alichezea Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini. Kwa hivyo wapo wachezaji wengi tu ambao wana uzoefu na wana experience Malindi wapo. Kwa hivyo leo mechi ni nzuri, watu waje tu.
Unawaambiaje sasa?
Naambiaje kuna football inavyochezwa leo, na tuna uhakika tumejipanga kwenda kushinda mechi ya leo.
Sawa bwana Ngasa anamaliza hivyo, lakini haiko peke yake. Naona kuna wazee hapa wakiwa wanaendelea. Hii inaitwa ni kera mwa unaitwaje hii? Bao hili eh?
Bao game.
Inaitwa?
Bao game.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wema.
Kwema sana.
Wanakuita nani?
Mimi naitwa Hassan Miwadi Sheha, maarufu Captain Kiweke.
Kapteni wa nini tena?
Vyovyote tu nilikuwa safiri katika mabumu, hata katika meli ukilipa naondoka nayo tu.
Huna wasiwasi.
Sina wasiwasi.
Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi bwana ni mshabiki wa Yanga, lakini wakati niko hapa Zanzibar nilikuwa katika mshabiki wa Malindi bila kukuficha.
Kwa leo sasa upande gani unakaa? Kwa Malindi au utakuwa kwa mtani Simba?
Nipo Malindi, nipo Malindi. Hiyo ni kawaida yetu, hata kama Simba ikicheza na Yanga, lakini kuna kama ikifika hapa basi mimi ni mpenzi wa Malindi leo.
Sasa unaamini kwamba Malindi anakwenda leo kumfunga Simba kwenye mchezo wa kirafiki?
Kutokana na vijana walivyojipanga, jinsi walivyotushauri wazee tuwachezee mchezo gani, huo tumeuficha, hatuwezi tukasema, lakini tunaamini ni hivyo.
Na majina ya wachezaji, maana umesema ukiachilia Malindi wewe ni shabiki wa Yanga, unaona Simba wa kimataifa.
Simba ni wa kimataifa, lakini Malindi wa Kizanzibari. Unaona bana, na tunaamini watoto watafanya kazi, kwa sababu kwanza uelewe Tanzania bara na Tanzania kisiwani, unajua kambumbu liko hapa bila kukuficha, liko Zanzibar.
Niko hapa.
Hata watu waulize tu historia yote kwamba Zanzibar na bara hapa watu wanaopiga mwingi.
Kwa nini unasema hivyo?
Ngasa kwamba uwezo matajiri wetu. Angalia hii Malindi ilipokuwa na matajiri, unaona bana, ilikuwa hakuna mtu akija Yanga na loa. Hata mimi mpenzi wa Yanga, akija Yanga na loa, Simba na loa tu bila kufichana. Lakini leo niko Malindi.
Leo kwa Malindi, hakutishi wala wachezaji ukiangalia mtani kule Simba.
Mimi mwenyewe tangu kuanzia 77, 78 mimi nilikuwa nasoma pale Kinondoni Moscow. Lakini kwa somo skuli kwa nikiamka asubuhi tu niko Jangwani. Kwa hiyo haya majina ni ya kawaida tu. Mimi amekuja kwamba mchezaji wa kwanza Yanga kutoka Maji Maji Songea Ismail Mwarabu. Mimi niko pale nishaiva Jangwani. Unaona bana. Mpaka inabomolewa Pamba ya Mwanza, inabomolewa hii Pani Afrika. Unaona bana. Yote mimi ninafahamu. Mpaka na Martin Kikwa namba 11 na najua hao wananifahamu wote hao. Unaona bana.
Lakini kapteni,
Sasa hivi majina tu, majina tu. Sasa usitishike na jina. Watatikisa manyama tu, lakini sio napiga boli.
Kwa wachezaji wa Malindi unawashauri nini leo kwenye mchezo wao?
Leo kwanza ushauri, wasiogope jina. Wala wasiogope jezi. Wasiogope mtu, hapana, kwamba wajue tunacheza na vijana kama kawaida tu.
Huyu tena Moses Phiri huyu, nasikia balaa lake. Huyu Victor Apani sijui na huyu nani. Ipo hiyo.
Ipo kwa sababu angalia, kuna mwaka mmoja Tyson alipigwa na mtoto mmoja yule wa Mreno yule, na alikuwa mwembamba sana yule mtoto. Kaja Tyson pale katutumusha manyama, kaweka mashingo, hatimaye kapigwa. Kapigwa na mtoto mwembamba tu. Kwa hiyo leo sisi hatuna wasiwasi, tumekaa watu wazee hapa. Naona hizo bao unafurahi katika bao hapo. Tunajua ngamia shaka kibla, tachinja tu.
Kwa hiyo unaona kama magoli mangapi hivi? Yaani kadri mnavyoendelea kucheza hapa na kijua kinakwenda hivi.
Unajua Ngasa amemaliza. Hata mwenzio ukimpiga konzi moja tu lakini umempiga. Na bora tena ile moja inauma zaidi sana kuliko manne matano.
Kwa hiyo hii michezo ya kirafiki, lakini ukimwangalia mtani Simba, unaona inakwenda kuwaongezea nini katika mechi zao zinazofuata huko mbele, ikiwepo ya ndani na mechi za kimataifa?
Unajua Simba anakwenda kimataifa, na mimi na Cyprian ya boli kwamba unajua unapokuja hapa hawa vijana hapa watakuwa na ari kucheza na Simba.
Na wewe unaangalia makosa yako nini? Ninapokwenda katika taifa, wachezaji wangu wana makosa gani? Position gani kwamba inazorota? Nani anapanda na katika sisemi sana, maana yake nikitaka kukwambia kwamba kuongeza, lakini nitafichua. Sasa hiyo iko katika mabano.
Utawapa mbinu.
Yes.
Kwa hiyo unawaombea njaa kwa sababu wewe shabiki wa Yanga.
Sikiliza, sombe njaa. Unajua sisi ni wana wa boli sana. Anapokuja hapa Simba tunafurahi, akija Yanga tunafurahi kwa sababu hata watoto wetu wanaona. Mimi mwenyewe naweza zangu Dar es Salaam nikaangalia Simba au Yanga, timu yote inayokuja. No bana, mpaka alipokuja mwaka juzi alipocheza Simba na Al Hilal akapigwa goli moja na huyu mchezaji nani huyu sasa hivi kidogo ashakuwa mzee wa Simba, nani huyu bwana? Nimemsahau kidogo. Sasa hivi yuko mzee katika Simba nani bwana huyu bwana? Alikuwa anapiga namba 10 na Alitoka Azamu yule. Sasa hivi yuko mzee katika Simba. Boko aliwapiga moja pale. Na ilikuwa siku ya Jumamosi.
Yaani nikajua unazungumzia mzee, unamzungumzia Boko?
Unajua sasa hivi Boko kimpira sasa hivi.
Kwa hiyo John Raphael Boko ndio unamzungumzia.
Nakwambia sasa hivi tena it's too much tena. Yes.
Yaani mimi nikaa najua si unatafuta mzee gani? Kuna nani?
Kimpira.
Boko kazeeka kwani yule?
Sasa kwa kimpira. Sasa hivi vijana usifanye masiala sasa hivi vijana wanakimbia wanasipia sasa mpira sasa hivi. Sasa hivi Boko unajua mchezaji wa zamani ana uzoefu. Waende warudi waambie mzee haya maliza. Sisi tunaona watu.
Jamani nimemsikia kapteni hapo. Hamna hapa shabiki wa Simba, kapteni mbona anasagia kunguni sana? Hamna shabiki wa Simba hapa? Yuko wapi shabiki wa Simba? Kapteni kasema nyie nyote Yanga eh? We Yanga pia?
Mimi Yanga dada. Mimi mshabiki wa Yanga.
Kwa kumbe hapa Malindi na Yanga tu, Simba kai hapa eh?
Wapo. Simba ule kule naongea na Simba ule Simba.
Simba bwana njoo msikie kapteni kawasagia kunguni kweli hapa. Maliza kuongea na simu uje hapa tuongee. Hebu tuzungumze sasa katika namna ambavyo wewe unauona mchezo wa leo Malindi na Simba utakavyokuwa.
Mchezo wa leo tunatarajia ushindi. Tunatarajia ushindi wa goli 2-1. Anapigwa mnyama hapa Zanzibar hii hapa unavyoiona.
Pamoja na ukubwa wake.
Pamoja na ukubwa wake, na mimi ndo ninakwambia. Ila hatuna wasiwasi. Kamati ya ufundi iko freshi, wachezaji wetu wako freshi, kila kitu kiko sawa dada. Kwa hiyo leo zisiwe na wasiwasi, ila zisikutie pressure. Sisi tunachokisubiria ni ushindi tu pande wetu. Kufungwa ni bahati mbaya tu kwamba ni mchezo, lakini tuna 90% ya ushindi. Kwa hiyo hiyo ndio hali yetu sisi.
Majina ya wachezaji wao hayakutishi?
Majina ya wachezaji wa Simba?
Wana majina makubwa.
Hilo halitutishiki. Hilo dada halitutishi kabisa.
Wanakuita nani?
Mimi jina langu Tekelo.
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 Sawa Tekelo, shukrani sana. Umeweza kuwasikia hapo wenye Malindi yao, lakini pia kapteni hapa yeye ni shabiki wa Yanga Sports Club. Tumemkuta pia hapa, lakini anakuambia inapokwenda kucheza Malindi basi yeye haiachi Malindi. Umeweza kuwasikia kila mmoja akiweza kuzungumzia mchezo wa leo wa kirafiki Simba Sports Club dhidi ya Malindi, mchezo ambao utachezwa katika uwanja wa Amaan majira ya saa 2 za usiku. Mpenja TV kama tulivyokujuza awali, tayari tuko Unguja Zanzibar kukuletea kila ambacho kitaendelea kwenye mitanange hiyo miwili ya kirafiki. Leo Simba wanaanza na Malindi, lakini tarehe 28 wanakwenda kucheza na Kipanga, miongoni mwa timu ambazo zinafanya vizuri kwa hapa Zanzibar, lakini pia inacheza katika kombe la shirikisho Afrika. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Kawaida tumedhaminiwa na Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu original na vya kijanja, wanapatikana Kariakoo Msimbazi mkabala kabisa na Shell ya Big Bone. K4 Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika. Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Wana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha advertising.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Au nikamnyoshe huyu.
Wewe wewe.
Oh, in! Wow.